Boom, bonge moja la issue.
Yaani
Video ambayo ameshoot Black X sasa hivi ndio video namba 1 Tanzania.
kwenye trending music.
Trending music. Sio, umenielewa?
Yeah man.
2024, 2024.
Sijaelewa nini, lakini I appreciate it.
2020 vitu vimekaa mwaka huu, yani vinaenda tu.
Hiyo hiyo vitu vimekaa for sure, vitu
Wafikiri
Yeah man.
vimekaa.
uje kufungua mwaka tu uko namba 1 kwenye YouTube trending ya Kitanzania sio kitu cha kawaida. Kuna habari kibao zimetokea juzi, mtu kamuua mtu, mtu kafanya nini na mtu, mtu kafanya nini na mtu, Simba nini na nani kasajiliwa wapi wapi, lakini wewe uko juu pale kapang!
Noma.
Ushakuwa namba 1 katika video zako kama ngapi hivi ambazo zilishafika namba 1 kwenye trending ya YouTube?
Yeah, sina kumbukumbu nzuri, lakini I think ishawahi kutokea kwa sababu nishawahi kufanya kazi na Jay Melody, I think na yenyewe ishawahi kuwaga trending namba 1.
Yeah.
Yeah, I think, yeah, Ubahuru.
Huba huru ile.
So ila kwangu mimi trending, I don't think kama ni kitu ambacho kinaweza kikanipa nafasi kubwa sana. Especially kwangu mimi kama director. Director kuwa trending hutakiwi kuwa proud sana kwa sababu algorithm za YouTube zinaweza zikaweka kitu chochote ambacho jamii inakipenda.
Okay.
Anaweza akaingia mtu yuko uchi akawa trending.
Yeah.
Anaweza akaingia mtu anafukuza kuku watu wamependa akawa trending.
Lakini kikiwa cha kazi kinamaanisha.
Kiwa cha kazi kuna nafasi ambayo inatakiwa appreciate, lakini haitakiwi ndo iconsider kama ndo umefanya major move.
Yeah.
Ila
Oh
Oh, so
major move,
yeah.
kwako video ya Harufu, Chidi na Roma kuwa namba 1 mwaka 2024 mwezi wa kwanza wiki ya kwanza, it's not a big deal.
Big deal ni feedback inayopokea sasa, sio kuwa trending.
Okay.
Yeah, feedback ambayo unapata, feedback ni kubwa. Yeah, ndio hiyo ambayo na appreciate and
Feedback kubwa zaidi inadondokea kwenye engo gani? Maana video unajua unafanya vitu vingi. Kuna watu wanaangalia color, kuna watu wanaangalia script, kuna watu wanaangalia shots.
yeah.
Feedback kubwa inadondokea kwenye kitu gani?
Feedback inakuja pale ambapo sasa mashabiki wametazama alafu wanaangalia, yani almost ni kwamba kila kitu kinapofanyika yule ambaye anakuwa ameweka extra work anakuwa kwenye spotlight, anaenda kwenye peak.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha hii kazi sio ya mtu mmoja.
Yeah.
Kuna Bin Laden kafanya, Roma kafanya, Chidi Benz kafanya, mimi nimefanya, kuna Vixen kafanya.
Yeah. Yeah.
Kuna kazi inaweza ikafanyika Vixen akatrend kuliko hata ngoma msanii alofanya.
Si ndio?
Kuna kazi, yeah.
Yeah.
So kwangu mimi main talk imekuja kwamba kwa director amefanya kitu gani, that's ndo kitu ambacho mimi na appreciate kikubwa, kwa sababu nimeweka a lot of work, a lot of creativity kuanzia nilivyotengeneza script, strategy ya kazi, logistic, namna vitu vimefanyika mpaka kitu kimetokea. Yeah, so I think hiyo ndo kitu kikubwa ambacho mimi naona nimesell zaidi kuliko ku appreciate kuwa trending namba 1, ambapo tayari nishakuwa namba 1 na sikujivunia na sipendi mtu ajivunia anapokuwa na trend, especially kama sisi madirector.
Oh yeah.
Msanii ni haki yake sana kabisa, ni kwa biashara yake na nini, lakini kwetu sisi sio jambo la kujivunia sana, ila mimi najivunia feedback ambayo nimepata.
Yeah. Ngoja. Poa, nataka nisikie kutoka kwa Roma. Roma tuko naye live pia hapa sasa hivi all the way kutoka +1 au vipi Marekani. Roma, Black X anasema video ya Harufu kuwa namba 1. Okay, Roma.
Nasikia harufu.
Oi,
Mkato unanisikia kumbe?
nakusoma misomisondo.
Happy New Year.
Sawa. Sasa Black X anasema video ya Harufu kuwa namba 1. Umenielewa? Kwake sio big deal. The big deal ni ile feedback ambayo anaipata kutoka kwa mashabiki. Sipenga anamwambia mwisho wa siku inabidi ujue ni mwaka unaanza, video ya kwanza inakuwa namba 1 ya hip hop, kwake ameona ni big deal. Kwako wewe big deal ni nini zaidi kwenye hii joint ya Harufu hadi sasa hivi hapa ilikofikia Roma?
Au cha kwanza naungana naye kwa sababu ukisema namba moja maanake tunaongelea namba moja trending, na mi kila siku nasema kuwa namba moja trending kwenye YouTube sio mchongo hata kidogo. Sema kibongobongo inabidi ndo tuende na hiyo, kwa sababu ndo kama billboard yetu, yani hatuna cha kujivunia, ndo kama kikoiko, lakini kuwa namba 1 on trending mtu yote anaweza akawa katika wakati wote. Kwa hiyo tunakosea sio wasanii tukibrag sana kwamba mi noma, mi noma noma. Ndani ya box tunaonekana noma, lakini ukitoka nje watu watakushangaa. Kwa hiyo naungana na Black akisema hivyo, though kibongobongo ndo sehemu yetu sasa, ndo platform yetu. Hatuwezi kujisifu na ma Spotify, vitu vimekuja juzi na watumiaji ambao wanaweza kuaccess hizo ni chache.
Yeah.
Ninachojivunia kwenye project ya Nasikia Harufu ni kwamba yale malengo ambayo nilikuwa nimeyaweka yametimia kwa asilimia kama 75 kuelekea 80 ndani ya siku ya pili. Audio imefanya vizuri, imepokelewa vizuri.
Plani ilikuwa Chidi Benz apate platform. Ukiona social media comments nyingi zinasema Chidi Benz umemfunika Roma.
Yeah.
Nafurahi sana, I'm so happy. I'm so happy kuona hicho kitu kwa sababu ni vitu ambavyo pia hata siku ya kwanza nasikiliza project Bin Laden amenitumia, niliona alichokifanya na hata sikutaka kubadilisha verse yangu wala kuweka kitu kipya. Nilipenda matokeo kama haya nije kuyaona ametokea. Again kwenye video Black alinipa idea zake, yeye anafanyaje na mimi nifanyeje, na tumekamilisha hicho kitu na amefurahi na mimi nimefurahi, alafu tumeona watu wamepokea kile kile ambacho tulikitaka. Man, kwa msanii ukikamilisha kile ambacho ulikuwa umekiplani kwenye project ni kitu kikubwa sana. I'm so happy kwa hii project kufikia hapo.
Major move. Yeah.
Yeah man.
Roma, umesema main topic, main thing ni kumpa platform Chidi Benz. Kulikuwa kuna namna yoyote imefanyika labda kufanya verse yake iwe noma kuliko wewe ili ile platform ipatikane, kama hivyo unapata feedback kwamba amekufunika?
No, tungefanya ingekuwa fake. Tungeitengeneza ingekuwa fake. Kila kitu kimetokea organic.
Okay.
Automatically unajua yani nyimbo hakuwa planned Chidi Benz aifanye. Chidi Benz alipita Tongwe kama masiala, kama mpita njia tu. Yani alijikuta tu yuko Tongwe. Nyimbo kwa kifupi tu, nyimbo mara ya kwanza wakati napata beat, mtu wa kwanza kufikiria kufanya naye alikuwa Solo Thang.
Okay.
Napenda kufanya na wanamuziki wa zamani wale ambao wakati mimi mdogo nilikuwa nawasikiliza na ni fan wao. Yani ni ndoto yangu kabla sijastaafu kuimba niwe nimefanya at least na asilimia hata 50 ya wale wasanii wakubwa. So Solo tukapishana naye. Fast forward the story, kuna vitu havikuwa sawa. Yeye alikuwa ananiwazia mimi tofauti na mimi nikamtumia hichi kitu. Solo ilivyofeli tukaenda kwa Khaligraph. Nikawa nataka nifanye hii ngoma na Khaligraph. Pengine leo tungekuwa tunaongea story nyingine kwamba wimbo mpya wa Roma ni Roma featuring Khaligraph.
Yeah.
Na ilikuwa anafanya Khaligraph verse nikiwa nisha record verse zangu, then chorus anafanya G Nako, na tulishaanza mawasiliano nao. Hilo nalo likafeli. Kwa hiyo wakati mimi na hang na verse zangu ndo Laden akanambia bwana Songwe hapa kapita Chidi Benz, kama bahati mbaya nimemsikizisha ngoma yako kapenda, nimemwambia afanye chorus, tupe dakika kadhaa tutakurudia.
Noma.
Hapa tunavyoongea sasa hivi ndo ilivyokuwa. Chidi aliua chorus, tukapenda alichokifanya, tukamwambia piga na verse, tukapenda zaidi. Kwa hiyo hata ukiniuliza kwa nini nyimbo inaitwa Nasikia Harufu, ni kwa sababu Chidi alikuja na hayo mawazo yote, kwa hiyo nikaona hata nyimbo tuiite hivyo na nikaitabiria makubwa, na sasa hivi naona mapokeo yalivyo kwenye audio noma, kwenye video ndo noma kabisa, na ndo vitu ambavyo tulikuwa tumetarget.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana kwenye project so far kwa siku ya pili.
Bwana, umezungumza kuhusu kustaafu muziki. Kwani umepanga kustaafu muziki ukiwa na umri gani?
Mwanangu mimi natamani siku ikifika 40 hivi
Mbona unajua kuna watu wanasemaga muziki bwana, mimi mpaka na dedi nao. Kipi kinataka kukustaafisha kwenye muziki?
unakuwa haustaafu to that extent. Kuna vitu vya mziki unaendelea kuvifanya, lakini unakuwa hauko aggressive sana kwenye baadhi ya vitu. Lakini natamaniki sana kutoka kwenye nafasi niliyokuwepo kabla mambo hayajaharibika. Yaani unajua toka wakati watu wanakuhitaji unakuwa unyama.
Oh, yeah.
Yaani kama sasa hivi ukistaafu at least unakutana na comment, bwana Roma rudi, tunakuhitaji. Wewe unakuwa kama unalinga hivi umekataa. Sio mpaka raia wakuchoke kabisa. Kitu kama hicho.
Sasa ujue, lakini umekuwa unaachia mikwaju, mikwaju inaenda huku bongo mbaya, ujue inakimbiza kishenzi hiyo 2016 mikwaju anaachia mkubwa, lakini mkubwa anyakuli kidogo, labda tumuone kwenye show zetu za kibongo bongo zile, mara yuko Tandahimba, Tunduma pale wapi wapi.
Noma, noma. Yeah.
Uone kama unajikwamisha mkubwa, watu ujue mangoma ana hit sana. Kila unayogusa imo. Kila unayogusa imo. Tupate kuona kwenye majukwaa yetu bwana kibongo bongo.
Sasa uone kama labda tukijipa muda afu siku tukirudi sasa ndo kila tunagusa hiyo imo. Yaani at least unakuwa una playlist ndefu. Of course uko sahihi sana Billy, lakini I think ni kitu ambacho sijakifanya kwa bahati mbaya, nakifanya kwa makusudi. Kuna siku nitadondoka na nitapiga hatua yangu, nitapiga show, nitaimba na watu. Kikubwa uhai na uzima tu, lakini najua nina miaka zaidi ya 4, unaenda mwaka wa 5. Jukwaa langu la mwisho kupanda na kushika mic ilikuwa Arusha mwaka 2019. Kwa hiyo nina 20, 21, 22, 23 na leo tunaenda 24.
Ni tano fulani.
Ni muda mrefu sana. Sidhani hata kama nitakuwa na kumbukumbu mic inashikwaje tena, lakini inshallah kuna siku nitapanda jukwani na nitafanya mabalaa kwenye nyimbo zote hizi ambazo zimetoka. Ila nakuelewa Billy kwa ulichokisema.
Noma. Noma sana. Tukiangalia video man, kuna creativity kubwa sana Black.
Kinoma, kinoma.
Yeah, yani kuna ubunifu noma. Kuna time unamwona kabisa Chidi na Roma hawa hapa yani, si unajua?
Na kama wamegeukiana hivi, kwa kama wameshikana, kwa mwache mwenzio.
Yani kama walikuwa location na vitu kama hivyo. Natamani kujua kwanza handling Ya Black X na Chidi Benz huku, umenielewa? Na namna gani ambavyo ulihakikisha kwamba ile concept ya watu kujua kwamba hawa jamaa wako pamoja inakamilika. Lakini pia baadaye Roma atatujibu handling yake yeye na Chidi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda on point akiwa yuko Marekani.
Na director alikuwa naye kule.
Naam. Tunaanza na wewe.
Yeah. Okay, handling ya Chidi Benz kusema kweli ni complicated, lakini sikuwa na deal nayo mimi. Alikuwa na deal nayo Stamina. Huku Stamina ndo alikuwa anampresent Roma kwenye kuhakikisha anakamilisha logistics zote za Chidi Benz. Sasa mimi kidogo sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kuonana naye, ndo nilionana naye kwa mara ya kwanza kwenye video.
Ndio project ya kwanza unafanya na Chidi.
Of course, yeah.
Yeah.
Nishawahi kuonana naye zamani, tulikuwa tuna shoot video, tulikutanaga location moja. Alikuwa anashoot na Adam Juma, mimi nilikuwa nafanya video nyingine. Lakini hatukujuana. So tumekuja kujuana pale. Lakini kusema kweli handling yake Stamina ndo alihandle hicho kitu na alikuwa ameshafika hatua amesha give up.
Nani kwa give up?
Stamina kwa sababu Chidi Benz hapatikani.
Ku give up kwamba
Kwa sababu hiyo siku tunashoot kuanzia asubuhi mpaka muda ambao tunatakiwa kwenda kushoot, Chidi Benz hakuwa around.
ila taarifa Chidi Benz alikuwa nayo.
Of course alikuwa nayo kwamba tunashoot, lakini nadhani alikuwa na some complications na ndio maana mpaka tunakutana.
Yeah.
Yani mimi nakuja kujua Chidi Benz anaumwa tayari nimeshamfanyisha kazi nzito, nimeshamsimamisha sana, nishamzingua sana, nishaona anataka kufelisha na nini. Anakuja kunionyesha kwamba anaumwa. For real nili appreciate sana na aliendelea kuvumilia mpaka tukafanya some scenes, kwa sababu nilivyokuwa nime project kushoot nahisi nilimshoot kama 25% tu.
Hizo zingine alishuti nani?
Hizo sasa nimefanya mambo yangu, na ndio maana mle ndani ukiangalia hii video almost Chidi Benz amefanya asilimia chache, afu nimemweka mtu mwingine kama stunt kama Chidi Benz ambaye sio Chidi Benz.
Noma sana.
Yeah.
Kwa mtu haraka haraka atajua huyu ni Chidi, kumbe huyu sio Chidi.
Hawezi kujua, hamna mtu ambaye, yeah, yani mpaka nikuelekeze ndio unaweza kuona.
Roma, mimi nataka kusikia kutoka kwako Roma. Kama unavyotuambia kwamba kila kitu kilifanyika wewe ukiwa huko, Bin Laden alihakikisha vitu vinaenda pale na Chidi, location, director, Black na vitu kama hivyo. Handling yako wewe kuhakikisha sasa vitu vinaenda sawa kwa Chidi Benz kuanzia audio hadi video ilikuwaje? Kwa sababu uko +1 tuko 255 man.
Bana, kwanza Black nilikuwa nacheka wakati Black anasimulia hiyo changamoto ya Chidi.
Yeah.
Inawezekana hamna siku nimepokea simu nyingi kama siku hiyo. Yaani ilikuwa wakati sini zinaendelea, Stamina kila saa anatoka nje anavuta waya, kaka, hapa nilipofika nimechoka na mimi naondoka na kuachia project yako.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida, inabidi sasa bana, hebu mpe Chidi niongee naye mimi. Kwa hiyo naongea naye, namtuliza kaka mkubwa. Kwa sasa hivi ni fani kwa sababu ngoma imeshatoka na mapokezi mazuri, lakini changamoto zilikuwepo hizo ABCD. Utakuta Stamina akimvutia waya, akimvutia konga Chidi, Chidi aokoti. Stamina anarejea mimi, mimi nikimvutia Chidi anaokota.
Yeah.
Lakini ikafanyika, na hiyo ilikuwa part ya video na ikafanyika katika Chidi alitupa ushirikiano finally. Alipenda project lakini pia alionyesha support sana kwa mdogo wake.
Shida kubwa ambayo ilikuwa inampelekea Chidi kusumbua, kutokuwa on time, kutokuokota makonga na vitu kama hivyo, baada ya kufanikisha mligundua alikuwa anasumbuliwa na nini labda, au issue gani ambayo ilikuwa inamfanya ana delay?
Kwa hiyo ilikuwa poa. Na swali zuri sana. Baadaye alipokuja kunieleza nikajisikia vibaya. Hata Black alijisikia vibaya sana.
Yeah.
Alikuwa anaumwa, alipata ajali nadhani mguuni. Alikuwa na jeraha kidonda fulani hivi kidogo. Sio vitu vya kuongea sasa hivi, lakini nimeona sometime aliwahi kuongea kwenye interview. Ila kwa kifupi tu alikuwa na hiyo shida. Kwa hiyo last call ikawa ile kwamba man, nimefanya for the love, nimefanya kwa sababu nakubali, nimefanya kwa sababu naona umeinvest time yako, pesa na vitu kama hivyo, lakini angekuwa mtu mwingine pengine asingefanya kutokana na hali yangu. Na akanionyesha kidonda chake, nilijisikia vibaya na nikaona kweli hata hizo movement zilizokuwa tunazilazimisha na Black na Stamina, pengine tungeweza hata kumpa time labda afanye kitu kingine.
Yeah.
Amejitoa Chidi na inshallah hii project imtengenezee platform, yani imtoe from point A to point B. Kwangu mimi itakuwa furaha na itakuwa mafanikio ya project.
Yeah.
So hiyo ndio
Makwilo, Makwilo
Noma sana.
ilikuwa video.
kakangu
No.
Ndio ilikuwa video ilikuwa.
Makwilo.
Noma sana. Roma, mimi natamani kujua au vipi eh? Yeah, kutoka kwako. Kwanza, kuna exclusive yoyote ile tuitegemee hivi karibuni kutoka kwa Roma Mkatoliki
Yes.
baada ya harufu
Bila shaka.
ipi?
Ikisema so itakuwa ndio sio exclusive tena, sio itakuwa ni itakuwa exclusive. Nikisema itakuwa ni exclusive nini tena?
Itakuwa exclusive nini?
Itakuwa exclude.
Okay. Iko Labda nitumie platform hii kusema kilichokuwepo ni kwamba nimeandaa, nina album na ndio kitu ambacho naki publish mara kwa mara, lakini nilisema kabla sijatoa album yangu ambayo inaitwa Nipeni Maua Yangu, nitaanza kutoa single kadhaa zilizokuwa ndani ya album.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo single ya kwanza kutoa ilikuwa ndio hiyo inayobeba jina ya album, inaitwa Nipeni Maua Yangu. Ilitoka last year 2023. Nikaja nikatoa wimbo unaitwa Mimi ni Nani, ule unaohusu mambo ya watu waliokufa kufa.
Yeah.
Alafu kete ya tatu kutoka kwenye album ndio hii ambayo nimefanya na Chidi, inaitwa Nasikia Harufu.
Harufu. Eh bana Roma,
Bwana 26 ile,
Muda wote.
unyama sana mzee wangu, tunashukuru sana man kwa time yako.
wasikia? Wasikia mimi kitu wakati tunamshukuru kwa time yake, mimi kitu ninachopenda muona ngoma kama ipo kwenye trend ambayo sio labda ya kuisemea serikali au kumlalamikia mzazi au nini.
Tutamsha video. Yeah.
Alafu ngoma tu la hip hop liko namba moko.
Yeah.
Alafu kwa masaa kadhaa tu.
Noma. Kabla
Bwana.